Mtazamaji wa Wispoti TV, tuko na mama hapa amesafiri kutokea mkoani Mara, Ujaluoni huko, na yuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Amekuja kushuhudia timu yake ikicheza na National Ahli siku ya leo. Mama, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mama, una familia?
Na familia
Familia yako umeiachaje? Umeagaje?
Nimeaga, nilikuwa nakoroga uji, natunza hela 200, 500 mpaka nimepata nauli.
Umepata nauli ya kuja kuishuhudia Simba? Kwa hiyo umetunza kwa muda gani kiasi hiko cha fedha?
Toka mwezi wa 7.
Toka mwezi wa 7 mama, unatunza nauli kuja kushuhudia timu yako.
Ndiyo.
Ni mapenzi aina gani ya?
Na mapenzi makubwa na Simba kwa sababu Simba ndiyo timu klabu inayofanya makubwa hapa Tanzania.
Na familia ilikuruhusu?
Familia imeniruhusu.
Mume wako hana shida, amekwambia nenda mama kashuhudie mchezo.
Mume wangu aliwahi kufa kwa ajili ya tena hii ushabiki wa Simba, na ndio maana bado naipenda Simba.
Aisee, ilikuwa pole sana mamangu. Ndio maana mapenzi hayakauki.
Hayakati kabisa.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo
Yaani nawapenda wote, siwezi kubagua hata mmoja, maana kila mmoja ananifanyia mazuri. Hakuna hata mmoja ambaye anifurahishi. Wote nawapenda.
na watoto wako wote ni mashabiki wa Simba.
Watoto wangu nashukuru, mmoja alikuwaga Yanga, nilimpiga sana lakini hakuama, nikamwambia sitamnunulia daftari kwa sababu siwezi kumlisha mtoto ambaye anavaa nguo tena manyoka joka.
Ametoka juu.
Alirudi, anaitwa Justini.
Sasa hivi amerudi kundini.
Anaipenda vibaya mno.
Kwa sasa hivi wote wekundu wa Msimbazi.
Wote wekundu kama mimi. Tunaona nazeeka vizuri, nazeekea Simba, hata nitakufa vizuri.
Hongera sana mamangu.
Asante.
Hongera sana kwa mapenzi makubwa ya Simba. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Wategemee kupata tu furaha kutoka kwa wachezaji wetu.
Haya mama, shukrani.
Asante pia.